Mtoto kila siku, siku zimeendelea. Kwa hiyo chukua hatua na maamuzi kwamba Mungu, lazima mwaka huu nitafunga siku 40. Taka usitake, shetani taka usitake, nitafunga. Na nikwambia, unapofunga, unapoamua kuchukua hatua ya kuwa karibu na Mungu, unamfanya shetani awe mbali na wewe. Basi tuinue mikono yetu tumwabudu Mungu. Nimlete mhubiri.
Neno la Mungu linasema ni huruma za Mungu kwamba hatuangamii. Moyo wa Mungu haupendi kumtesa mwanadamu.
Achilia mafuta kwako. Na nimeachilia kibali hapa. Nikiachilia kibali kwa lugha nyingine, una uwezo wa kufanya chochote kwa sababu umeshakubalika na umepewa kibali, hata cha kunyonga shetani, kuua kabisa, kukaba hata roba. Kwa hiyo unaruhusiwa hata kuponya wagonjwa. Hiyo ndio maana ya kuwa mimi nimekupa kibali. Haleluya. Sema amina. Namshukuru Mungu. Karibu sana, karibu sana. Amen. Asante.
Unapopewa wito na mtumishi wa Mungu, ukisema amina, maana yake umesema na iwe kweli. So kama umesema na iwe kweli, alafu isipokuwa kweli, imekula kwako. So tuogope sana kusema amina, alafu amina yako ikaishia hewani, utadaiwa. Amina. So kwa sababu ni semina, nilikuwa namuuliza Mungu kwamba tuko kipindi cha Christmas. Watu wameshazoea kipindi cha Christmas kusikia madude dude ya Christmas. Sasa nikamwambia Mungu, nipe cha kusema, nasema nini na watu wako? Ashukuriwe Mungu ni mwaminifu, kwa sababu ukimwamini yeye hawezi akakuacha. Neno langu, kichwa cha somo ni unamjua Mungu kwa kiasi gani? Unaweza ukasema unamjua Mungu kwa namna gani? How far do you know God? To what extent do you know God? Yaani unamjua Mungu kwa kiasi gani? Usiende ukasherehekea Christmas kama hujamuelewa Mungu wako vizuri, kwa sababu Christmas itakuwa haina maana kama hujamuelewa kwanza Mungu anataka nini. Christmas itakuwa haina nguvu kama hujajua huyu Mungu wako anataka nini kwako. Amina. So ili uisherehekee Christmas na uione faida ya Christmas na uone kule faida ya kuzaliwa kwa Yesu, ni lazima kwanza ujue Mungu unamfahamu kwa kiasi gani. Alafu kisha mfahamu Mungu wako, hata Christmas haitakuwa shida kwako. Utajua maana ya Christmas na utaisherehekea kwa furaha, kwa sababu msingi wake tayari utakuwa umeshajenga. Amina. Sasa katika Hii title ya unamjua Mungu kwa kiasi gani, nitakimbia haraka sana. Tutapoishia Mungu atatupa neema siku ya kesho, tutaendelea. Nataka niongelee kitabu cha Kutoka. Mwambie mwenzio Kutoka. Kutoka. Ni kweli tunasherehekea mwaka, lakini ngoja nikukumbushe. Mwaka unavyousherehekea, jua unatoka mwaka mwingine unaenda mwingine. So mwaka ni lango. Kama ni lango, ndio maana unapita, unavuka, unaenda hatua nyingine. Amina. So kama unapomaliza mwaka unakuwa umetoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Nikuhakikishie hata Mungu anataka utoke hatua moja kwenda hatua nyingine. Nikisoma maandiko yangu hakuna mahali ambapo Mungu alisema anatushusha. Maandiko yanatuambia Mungu anatuinua utukufu hadi utukufu. So kama ninakwambia habari za kutoka, ujue nimekuletea habari za kutoka za kuinuka, habari ya kutoka ya kuinuliwa, habari ya kutoka ya kufunguliwa, habari ya kutoka ya kupokea majibu yako. Sijaja kukwambia tu habari za kufikirika. Maandiko yananiambia katika kitabu cha Kutoka, kabla sijaanza kufungua kitabu cha Kutoka, ngoja niwape historia. Mungu akitaka kuinue, Mungu akitaka kukutumia, ni lazima akutoe mahali fulani. Mwanadamu yoyote ana asili yake. Mwanadamu yoyote kuna nguvu zinakuwa zinamshikilia. Kuna vitu ambavyo vinakuwa vinamfuatilia. So Mungu hawezi akaoperate kama kuna mambo hajamaliza kwenye maisha yako. Ndio maana lazima aiachilie nguvu yake ikutoe hatua moja ikulete hatua nyingine. Ukisoma kama sijakosea Wakolosai anasema nguvu ya Mungu tukishampokea anatuhamisha katika ufalme wa giza, alafu anatuleta katika ufalme wa mwana wa nuru wa pendo lake. So ni lazima akutoe eneo moja alafu akulete eneo jingine. So Mungu anamwambia Ibrahim, toka. Why atoke? Kwa sababu kuna asili na miungu ilikuwa inamfuatilia. So Mungu ikabidi, so kama kuna mahali Mungu alikwambia jambo, ngoja nikwambie, Mungu kaja kulikamilisha. Yaani kama uliwahi kusikia sauti ya Mungu imekwambia jambo fulani, alafu ukaona limechelewa kutokea, mimi nataka nikwambie Mungu amekuja kulikamilisha. Kwa sababu Mungu hajawahi ishia njiani. Maandiko yananiambia yeye ni Alfa na Omega. Maana yake ni mwanzo na mwisho. Kama umeanza naye mwanzo, hawezi akaishia katikati, hawezi akaishia njiani. Ni lazima ahakikishe mwisho wake alioanza na wewe umefika. So kama anataka kukutoa sehemu fulani na kupeleka sehemu fulani, nataka nikuhakikishie mchana wa leo ni lazima utafika safari yako. Hautaishia njiani. Hata kama alikutabiria mabaya, nataka nikwambie Mungu kama alikukusudia mwaka huu utavuka na kuona mwaka ujao. Kama ni Mungu ambaye amekuweka mpaka jioni ya mchana wa leo, jua ndo Mungu huyo huyo atakutoa sehemu hiyo hiyo uliko.
Amen.
Usitafute wa kukutoa, bali mshikilie Mungu ili akutoe.
Yes.
Wanadamu tunatafutaga wa kututoa mahali, lakini hatunasahau kwamba yuko Mungu ndani yetu, yeye mwenye uweza na nguvu, ambaye anaweza kufanya kitu chochote.